Sikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Amen.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Amen. Amen. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kumbe iko bidii. Haleluya. Iko bidii. Ndio maana Mungu anasema anao watumishi wengi, lakini anasema hivi, mtumishi wangu akinitumikia kwa bidii, nami nitamheshimu. Kuna bidii. Huwezi ukakaa ndani unaomba renji. Ukiamka asubuhi anakuambia kuna kazi iko mahali fulani, najisikia kuchoka, acha nilale kwanza. Imeisha hiyo. Kesho nako unasema acha nimechoka, acha nimechoka nilale kwanza. Wakati unaomba nini? Renji, si ndivyo? Hivi ingekuwa ukija tu hapa unaambiwa pokea renji, unapokea. Siku gani ungemtafuta Mungu? Siku gani ungemtafuta Mungu? Mungu anataka uombe hiyo renji, lakini aone bidii yako kwake. Kitakachomsababisha kupe hicho anachokitaka, tena zaidi ya hicho, maana maandiko yanasema huwa anajibu kuliko vile tunavyoomba, kuliko vile tunavyowaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Huwezi ukaona nguvu na lalaka tu, si ndivyo? Huwezi. Mungu anaangalia ni kwa kiwango gani atapata faida akikupa renji. Wewe utafurahi umepata renji, yeye atapata nini kupitia wewe? Sasa yeye anasema atakutukuza kwa mataifa yote ya duniani. Anasema atakutukuza utakaposikia kwa bidii, utakapotunza kwa bidii. Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda yale ndani yangu. Haleluya. Kisiwepo chochote cha kukusababisha usisikilize sauti ya Bwana. Maana kuna nafasi nyingine ya kutunza. Pale kwenye kutunza kusababisha ufanye kulingana na maagizo ya Mungu, na pale ndipo penye baraka. Kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii na kuyatunza yale anayoyasema na kuyatenda yale anayotuagiza. Wangapi tunamtendeaga Mungu mema? Mahali hapa patakuwa ni mahali pa makimbilio, kwa sababu kawaida ya mahali hapa ni kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii na kutunza, kwa maana kwamba lazima uwe na package ambayo unatunza yale Mungu anayokuagiza. Leo tarehe 1 ameagiza hivi, nenda katunze. Utakutana tena tarehe 3, nenda katunze. Utakutana tena tunza, lakini sio Lakini ingia hiyo gharama. Inawezekana hata kutunza, sina hata store ya kutunzia, lakini natunzaga vitu vingine tu. Vile vitu vya kukatisha tamaa ndivyo ninavyotunza. Vitu vya binadamu ndivyo ninavyotunza. Yaani nina sehemu ya kutunzia mambo hayo. Lakini mwambie Mungu, ninatamani sasa, kwa sababu nimekusikia, ile heshima na utukufu mimi ninahitaji. Ninaomba sasa hii sehemu ambayo imekuwa ikihifadhi vitu vingine, kuanzia leo, kwa sababu ni mali yangu, ninaondoa hivyo vitu vingine. Ninataka nitunze sauti yako, nitunze maagizo yako, nitunze neno lako, lakini nisiishie hapo tu, niende nikayatende yale maagizo yako, ili nikutane na baraka zangu mlangoni, ili nikutane na baraka zangu ninapoamka, ninapokuwa mchana, ninapokuwa jioni, usiku, nikutane na baraka zangu, maana umeahidi. Tengeneza moyo wako ili Mungu aweze kukutengeneza.